Nawagarantii ninapokuwa na kikao na wawekezaji na wafanyabiashara na sekta muhimu, watu wote nao wahitaji kuja kutoa majibu watapatikana. Kwa nashukuru kwamba tumefahamiana. Niliona ni vizuri tukakutana kwa utaratibu huu, na niwaambie wafanyabiashara, lengo letu ni moja. Taasisi zetu tusinyang'anyane fito, haitusaidii. Eneo la wafanyabiashara na taasisi zake, wenye viwanda, wawekezaji, kimsingi ni watu ambao mna exposure kubwa zaidi. Sasa msitusikitishe. Angalieni lilo mbele, mnataka solutions, sio kitu kingine. Nyinyi rationality, nini, uhalali wenu ni kutafuta solutions ili biashara zenu zifanye nini? Zikue, mpate mazingira ya uwekezaji. Haya mengine hatusaidii sana. Kwa mimi nimewaambia ninawathamini, serikali yenu inawathamini katika ngazi ya mkoa. Mwingine nani awaambie zaidi yangu? Tunawahitaji tupate issues ambazo kweli tukikaa hapa tutasema ni issues zinazo deserve kupoteza muda wetu kuwa hapa. Na sisi tutawaambia kuna mambo naweza nikayatekeleza haraka, kuna mengine siwezi. Lakini nia yangu na timu yangu tuweze kutatua papo kwa papo yale ambayo tunadhani yatawapa tija. Sasa nimezungumza sana, yawezekana mengine si mazuri sana, lakini ndio ukweli. Mimi sipimwi kwa wingi wa watu na utaratibu huo siuhitaji. Mimi napimwa kwa solutions nilizotoa biashara zenu ziweze kukua na uwekezaji ukue. Mimi sipimwi, lazima niwaambie ukweli, kwa kuonekana sana, kuzungumza sana. Mimi napimwa kwa kutoa majibu kwenye changamoto na kuondoa kero na changamoto zenu, na ndio utaratibu unaotaka hata kwa wasaidizi wangu. Nawashukuruni sana.